إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خطب اشتد غضبه وعلى صوته واحمر وجهه كأنه منذر جيش، يقول: صبحكم ومساكم. وكان يقول: فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة. رواه الإمام مسلم. عباد الله، جابر بن عبد الله رضي الله عنهما akieleza khutba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ametuwekea misingi Mtume sallallahu alaihi wasallam ya namna ya kulingania katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu wasema: kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha khataba, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotoa khutba yake ya Ijumaa, ihmarra wajhuhu, uso wake hugeuka mwekundu, washtadda ghadabuhu, na ghadhabu zake huwa kali mno, wa ala sautuhu, na sauti yake huinyanyua juu sana, wantafakhat audajuhu, na mishipa ya shingo humtoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaannahu mundhiru jaishin, ni kama anayelionya jeshi juu ya maadui wanaokuja, yaqulu sabbahakum wa masakum, ni kama muonyaji wa jeshi lake juu ya maadui waliokuja asubuhi au jioni. Tasawwar ndugu yangu Muislamu, wataka kuwaonya wenzako katika jeshi kuwa maadui tayari wamefika, namna utakavyoinyanyua sauti yako ili kuwajulisha. Hivi ndivyo alivyokuwa akikhutubu mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Walajabu alujab, twaishi katika zama za watu ambao hawataki kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio wakaona mambo mingi katika dini ya Allah kwa wao ni mageni. Lakini lau kama wangerudi wakamtizama alikuwa vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake, mengi katika yale yanayowashangaza yangewaondokea. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hasira alikuwa akisema, fa inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Maneno yaliyo bora kabisa ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, al-Quran, Na mwongozo ulio bora kabisa ni ule aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuwekea msingi hapa wa kuwaelekeza watu katika khairi na kuwajuza watu khairi nini. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha, na mambo ya shari kabisa, maovu kabisa ni kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kulla bid'atin dalalah, na kila uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni upotofu. Ibadallah, huu ni msingi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuwekea katika da'wa wa kuwaonya watu kutokamana na shari. Kwa hiyo tuwaamrishe khairi na tuwaelekeze katika khairi, na upande wa pili ni wajibu kuwatahadharisha watu kutokamana na shari. Ibadallah, naishu fi zamanin tata'ajjabu an ahwali an-nas fiha, twaishi katika zama wallahi, lau kama utaisoma kisawasawa dini ya Allah na kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, utashangazwa na hali za baadhi ya watu. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: سيأتي على الناس زمان المتمسك بدينه كالقابض على الجمر، رواه الترمذي. Mtume sallallahu alaihi wasallam zama hizi alizitabiri akasema, sayati ala nnasi zamanun, zitawajilia watu zama, yule aliyeshikamana na dini yake kisawasawa, kalqabidhi ala aljamr, atakuwa ni kama aliyeshika kala moto kwa mkono wake. Ya imma subiri lile kali mchome mkono wake na awe mwanamume wa kisawasawa kulizuia, ya imma alitupe awachane na misimamo ya kisawasawa, afuate yale wanaoyasema ahlul bid'ah wal ahwa, fayakunu min alhalikin, awe na yeye pia ni katika wale walioangamia, wal iyadhu billah. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. عباد الله، hii aya kwa kila aliyeisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala yamkhofisha sana. Kuna masulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayinati wal huda, wale wanaoyaficha yale tuliyoyateremsha katika kitabu, katika ubainifu na hoja zilizo wazi na uongofu, min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitab, baada ya sisi kuyabainisha hayo na kuyaweka wazi katika kitabu, ulaika yal'anuhumullah, hao wamelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wayal'anuhum al-la'inun, na watalaaniwa na kila wanaolaani, malaika na mitume na kila anayelaani, laana yao yawashukia hao wanaoficha yale aliyobainisha Allah wasiyowabainishie watu. Ibadallah, kitmanu alhaqi jarima, kuificha haki kutokamana na kuiweka wazi ni uovu mkubwa. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul: wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Hii ni ahadi Allah subhanahu wa ta'ala Ameichukua kwa kila aliyempa ilmu. Latubayyinunnahu linnas wala taktumuna, mutawabainishia watu wala hamtaficha chochote, na mkificha kuna adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala inawasubiri. Ibadallah, twaishi katika wakati watu wataka kuifanyia biashara dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Twaishi katika wakati watu wapigania yale wanaoyazungumza katika ulinganizi wao kupata wafuasi tu, wasijali kuwa yale maneno yamghadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala au la. Ibadallah, watu wa haki wanapowazungumza ahlul bid'ah na kuzungumzia uzushi, wengi katika watu utawaona wakiwanyoshea vidole kuwa hawana hikma, ni wakali katika kulingania, hawajui kulingania katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha wana aya uisoma ya Allah subhanahu wa ta'ala, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Sasa hapa kuna maswali. Nini maana ya ud'u ila sabili rabbika bil hikma? Al hikmatu wad'u al ashya'i fi mawadhi'iha. Hikma ni kuweka kila jambo katika mahala pake. Ukali ukawa kwa mahala pake na upole ukawa kwa mahala pake, na hiyo ndiyo hikma. Hikma ni kulingania katika dini ya Allah kama alivyokuwa akitufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukaanza alipoanzia yeye na ukaiendeleza da'wa kama alivyofanya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadhihi hiya alhikma. Ikiwa kuacha ukali katika dini ya Allah ndiyo hikma kama wanavyodai baadhi ya watu, kuna maswali nitamalizia nayo khutba. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, muru auladakum bis-salati wa hum abna'u sab'a, waamrishani watoto wenu kuswali wakiwa miaka 7, wadribuhum alaiha wa hum abna'u 10, na muwachape kwa ajili ya kuiwacha sala watakapofika miaka 10. Ibadallah, kuwachapa watoto ni upole. Afiqu ayuha nnas, mjue kuna watu hawataki kuibainisha dini ya Allah namna inavyotakana kubainishwa kwa ajili ya kujipendekeza kwa watu. Khudhuha shi'tum am abaytum, alghilzatu fi ahli albid'ati ibada. Kuwa wakali kwa watu wa bid'a haikujulikana kwa salafu salih kuwa sio hikma, bali ndiyo hikma na ni ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nini alivyowataja Khawarij akasema, idha laqitu haula la aqtulannahum qatla 'ad, nikikutana na Khawarij mimi wallahi nitawaua kama walivyoangamizwa Ad. A'udhu billah. Kwa mantiki ya hawa juhala, Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa amekosa hikma, wal iyadhu billah, kuwa mkali dhidi ya Khawarij ambao ni Waislamu. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala aliyeizungumza hii aya asema kumwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, qatilu alladhina yalunakum min alkuffar waliyajidu fikum ghilza, amwamrishe wapiga vita kufar na wahisi ule ukali wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya ayuha nabiyyu jahid alkuffar walmunafiqina waghluz alaihim. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake Musa na Harun wakienda kwa Firaun, faqula lahu qawlan layyina, wamwambie maneno laini. Lakini huyu huyu Musa alayhi salatu wassalam ambaye ni mtume wa Allah aliye na hikma, aliporudi baada ya kutoka katika miqat akawakuta Banu Israili wakiabudu king'ombe. Wa alqa al-alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi, kaweka chini yale mabao yaliyo na Taurat, akamshika ndugu yake ambaye ni mtume Harun, akamshika kichwa na ndevu zake amburuta. Qala ya ibna umma la ta'khudh bi lihyati wala bi ra'si, Musa alikosa hikma? Ibadallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipojiliwa na mashtaka na yule bedui dhidi ya Muadh kwa sababu ya kumuita munafiq, ghadiba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na Muadh Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia inni la uhibbuka ya Muadh, lakini hapa akamwambia afatanu na anta ya Muadh, wewe ni fatana ya Muadh, umekuwa fatan. Je, alikosa hikma? Usama ibn Zaid alipomuua yule bwana baada ya kutamka la ilaha illa Allah, qala aqataltahu ba'da an qala la ilaha illa Allah, ashaqaqta an sadri, je ulimpasua kifua ukajua alitamka kwa nini la ilaha illa Allah? Faghadiba alayhi an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Na ndiyo maana palipotokea vita na fitna baina ya masahaba, ule ukali ulimfaa Usama radhiyallahu anhu wa ardhah. Hakusahau maneno ya Mtume sallam alipomwambia aqataltahu ba'da an qala la ilaha illa Allah. Ibadallah, kuwa wakali dhidi ya bid'a, dhidi ya watu wa bid'a ni manqaba. Jambo la ajabu leo ni baadhi tu ya maduati wajulikana ukali wao dhidi ya watu wa bid'a. La shangaza mpaka ukipata watu wakipata klipu tu yazungumza kuhusu mambo haya, forwarded to many. Kwa nini? Kumbe wagonjwa wengi sana. Kathura almardha ya ibadallah, wamekuwa wengi wagonjwa, liannahum majruhun, kwa sababu wamejeruhiwa. Ndiyo maana wasikia raha na wana furaha ya kitoto wakiona mambo kama haya, lakini wakija musadamatul adilla waanguka wote, kwa sababu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kila jambo lawekwa mahala pake. Fahamuni ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala amwambia tena mtume wake sallallahu alaihi wasallam, waqatiluhum hatta la takuna fitna. Kuna ukali zaidi ya mtu kupigana na mwingine vita. Hapa kutamwagwa damu, roho zitatolewa. Hivi hii si hikma Allah subhanahu wa ta'ala aliyoamrisha, wal iyadhu billah. Kwa hivyo ibadallah, chungeni wanaozungumza hawa wanaozungumza wakaegemea katika dalili upande mmoja, wakawacha kuizungumza sheria ilivyozungumza. Ni wakati gani watu watakikana watumie ukali katika da'wa, na ni wakati gani?